Haya basi, hebu tuendelee, alafu mwishoni kuna maono nitayazungumza. Kuna vitu Mungu tarehe 4 kuja tarehe 5 Mungu amenionyesha, nitasema mwishoni. Tuko kwenye maombi ya siku 45, lakini zimekuwa nini? Semina. Kwa sababu Bwana ameniambia nifundishe sana, nifundishe sana. Kwa hiyo maombi itakuwa ni kidogo tu, ila kufundisha kutakuwa ni kurefu. Katika siku hizi 45 usipofunguka basi, yaani lazima ufunguke. Kwa hiyo tuko kwenye ibada ya kumwingiza roho shambani, kumwingiza roho shambani. Katika ibada hii tunashughulikia vitu viwili, tunashughulikia umasikini na unyonge. Kwenye umasikini hapa kwa maana ya uchumi, kwenye unyonge hapa maana yake magonjwa, kuonewa, kudhulumiwa, unyonge, shida hapa. Ila umasikini hapa ni ishu ya uchumi. Nikamwambia hivi ile siku ya kwanza, maana leo tuko siku ya nne, kwamba huu masikini na unyonge ni mtu anauleta. Hii vitu huwa haviji hivi hivi. Mambo haya masikini na unyonge hayajaji hivi hivi, kuna mtu ndo analeta. Ukiona kanisa limeingiwa na masikini, kuna mtu ameuleta. Ukiona kanisa linakuwa na unyonge, kuna mtu ameleta. Kwa hiyo badala ya kufanya maombi na maombezi, kufunga tatu, jua tu nani analeta umasikini na huu unyonge. Ukiachilia mbali kwenye kanisa, hata pia kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye familia, ni hivyo hivyo. Ukiona umasikini umeingia na unyonge, kuna mtu labda ni jirani yako au rafiki yako au ndugu yako au hata mwenza wako tu. Wakati mwingine hata ni mchungaji wako anaweza akasababisha ukawa mnyonge kabisa. Unaingia kanisani mnyonge kwa sababu ya kiongozi wako wa kanisa, au ukawa masikini. Hii vitu ni mtu analeta. Kwa hiyo wewe utakuwa ufunguke kwamba aha, nitafute nani analeta unyonge na umasikini. Bwana asifiwe sana, haleluya. Sasa haya mambo yanakujaje? Haya mambo huwa yanazaliwa, sawa sawa, eh? Ndio maana Yesu, nasema Yesu nani? Ni mwana wa nani? Wa Mungu. Yesu amezaliwa na Mungu kuja hapa duniani ili kutondolea hivi vitu, umasikini na unyonge. Ndugu zangu wale wa dini nyingine Waislamu, ukiwaambia Yesu ni mwana wa Mungu, wanakuambia kwani Mungu ameoa na mke? Lakini kumbe haiko hivyo. Kibibilia ipo kabisa. Naomba ufungue Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 uone mtu anakuwaje mwana wa Mungu au mtu anazaliwaje. Hivi vitu vya umasikini na unyonge vinazaliwa, vinazaliwaje? Hebu soma tu Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 alafu taruka utaenda wa 25. Soma,
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
sikiliza hapa. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kumbe watu wanazaliwa mara ya kwanza, alafu na mara ya pili. Hii mara ya pili watu wanazaliwaje? Mimi nazaliwaje kuwa mara ya pili? Na kuwaje mwana wa Mungu mara ya pili? Malizia.
si kwa mbegu iharibikayo,
Sio kwa mbegu iharibikayo,
bali kwa ile isiyoharibika,
kwa ile isiyoharibika. Mbegu yenyewe,
kwa neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata milele.
Kwa hiyo kumbe watu wanazaliwa mara ya pili. Kwa nini? Kwa neno. Yesu ni mwana wa Mungu, kazaliwa na Mungu, sio kwa baba na mama, amezaliwa kwa neno. Hata pia kwenye ile Yohana sura ya kwanza mstari wa pili kwamba hebu soma Yohana, hebu soma Yohana pale, Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, soma
Yohana sura ya kwanza.
Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Haya, anasema hivi, Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukifanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo mambo yote yanafanyika kwa nini? Kwa neno. Sasa unisikilize vizuri hapo. Umasikini unazaliwa kwa neno. Takwambia tu baadaye vizuri. Unyonge unaanzia kwenye maneno. Narudia tena, watu wa video, wa audio na kule tu msikie vizuri. Matatizo yote duniani, yote yote yote, shida, dhiki, vyote vinaanzia hapa kwenye neno, kwenye hii Petro wa kwanza hapa, vinazaliwaga hapa. Ndio maana ukiweza kudhibiti neno, basi umefunguka. Umasikini ni neno. Kuna mtu anakuja anakupa neno, tufanye kitu fulani, kumbe kile kitu ndio nini? Ndio shimo la kupotea. Kuna mtu anakushauri kuhusu habari ya ndoa yako, kumbe ndio shimo hilo la kuanguka kabisa. Kuna mtu anamfuata mchungaji anamshauri kuhusu kuendesha kanisa, kumbe ndio shimo hilo la kanisa kuanguka. Vinaanzia kwenye neno. Mtu anazaliwa kwenye neno. Mafanikio ni neno. Kaulize hata wale matajiri wote duniani, maana hawakuzaliwa na utajiri, ila alipata neno likamzaa mara ya pili katika uchumi, akawa tajiri. Neno. Bwana asifiwe sana. Sasa ni neno la aina gani ambalo linamzaa mtu? Maana si kila neno linamzaa mtu. Neno la aina gani? Soma hapa Waebrania sura ya 4:12. Neno la aina gani ambalo huwa linamzaa mtu au mtu anazaliwa? Nataka nianze kwanza na haya maneno alafu maandiko alafu nianze kuongea kimwili, niongee kwa lugha yenu sasa ili tuelewane vizuri. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Haya, nasema hivi eh?
Maana neno la Mungu ni hai,
Maana neno la Mungu li hai,
tena lina nguvu,
tena lina nguvu. Kwa hiyo kumbe hili neno la Mungu linakuwa lenye uhai. Kwa hiyo mtu anazaliwa kwa maneno yaliyo hai, lakini yenye nini? Yenye nguvu. Malizia
Tena lina ukali kuliko upanga,
maneno makali. Ehe,
lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake.
ehe, malizia. Ehe, na viungo yaliyomo. Ehe,
Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
makusudi. Bwana asifiwe sana. Shetani pia ana maneno yake. Okay, wale ambao tulikuwa juzi nikawaambia hivi, hata uombeje, kama unaombea ishu za uchumi au mafanikio, hata uombeje, kama hautatafuta ufalme, kwa maana ya mfumo ubadiliki. Yaani hata ufanyeje, maneno haya ni yenye uhai, kwamba tafuteni kwanza ufalme wake, badilisha nini mfumo wako wa kuishi, ndio maisha badiliki. Niwaambia juzi wale ambao mna maombi kwamba kuna maneno ambayo uyatake usiyatake ndio yako hivyo na yanaishi. Uombe, ufunge, usali, yako hivyo, yamekauka pap, hivyo hivyo. Maneno gani hayo? Yenye uhai, yenye nguvu, yenye uzima, yenye ukali. Ndio maana wakati mwingine ukija hapa na kufokea, siongei kwa lugha yako, naongea lugha kali bila kujali wewe kwangu ni nani, ili weje, kuna vitu kwako naviondoa kwa maneno ya Mungu, nakata kweli kweli. Yani mtumishi, mbona hata anifikirii? Kuna kitu hapo nakiondoa kwako, kabisa kitoke. Maana hilo jambo halitoki kwa maneno ya kawaida, ya ukali, maneno makali. Mtu anazaliwa upya kwa maneno nini makali. Tunaambiwa hata hivi, dhambi inakemewa.
Tunaambiwa hivi, shetani unamkemea, pepo huwezi kumsomea dua kwamba kuanzia sasa na toka sasa uende baharini mchele wa hapana. Unamkemea na kukemea kwa jina la Yesu, toka! Unakemea kwa ukali. Shetani huwa hakai mahali penye nini? Penye ukali, hata siku moja. Hata mchawi hakai mahali penye ukali, hamna, hakaji. Atakaa hapo siku ya kwanza, atavumilia wiki ya kwanza, pili, ataondoka tu. Kwa sababu gani? Ukali wa maneno nini ya Mungu. Ndio maana pia huwa naambia rafiki zangu wale wa makanisa mengine, kuwa na ibada iliyopoapoa, haina ukali, hamna kuonyana hapo ndani, hamna makemeo, hakuna. Mtaingiza mpaka wachawi watakaa hapo, kanisa inarogwa, watu hawaoni. Kwa sababu gani? Maneno haya hayapo, watu hawazaliwi upya. Haleluya! Njoo angalia hata baadhi ya watu ndoa zao zimeharibiwa. Kwa sababu gani? Kuna wakati kama baba uwe mkali au mama uwe mkali kwenye maeneo gani? Maeneo haya ya dhambi dhambi haya, maeneo yale ya mashetani, uwe mkali. Sio unajua tena, hebu acha. Unakuwa mkali haswa haswa. Ndivyo anavyosema. Jamani, hapa si naongea mimi, ndiyo maandiko yanavyozungumza. Kwa hiyo watu wanazaliwa kwa ukali. Sasa naomba niongee sasa kimwili, nisikize sasa hapa, niongee kwa lugha yako sasa, alafu nitaongea niliyoambiwa, niongee kwa lugha ya kimwili. Hauwezi kuondoa umasikini na unyonge kama wewe hauzai. Kuanzia hapo, huwezi kutoka kwenye umasikini kama wewe sio mzalishaji. Utaomba sana, utafunga, hautafanikiwa. Lazima uzae kitu, lazima uwe unazaa. Biashara yako lazima izae ili kutoka kwenye masikini. Biashara kama haizai, utakula hasara kila siku, utateseka, mawazo utakuwa nayo, utakuwa na mastresi kwa sababu haizai. Ndoa ambayo haina uzao, ndoa haizai, kuna siku utaumia tu. Na nasikia vizuri, yaani bila kuzaa kuna vitu havitaenda jamani. Kisha Mungu akambariki akamwambia, zaeni mkaongezeke. Baraka ya Mungu ni kwenye nini? Kwenye kuzaa. Chochote ambacho unachofanya hakikisha kinazaa. Nikifungua hapa kanisani, programu ya kanisa hapa inatakiwa izae. Tumeweka labda ibada iwe ni asubuhi, inazaa. Labda tumeweka iwe jioni, inazaa. Tumeweka labda iwe usiku, inazaa. Jamani, nimesema vizuri. Tumeweka hapa maombi na maombezi. Je, haya maombi na maombezi yanazaa? Unaelewa vizuri eh? Yaani huwezi kutoka katika haya maeneo mawili haya kama hakuna production, hakuna kuzaa. Unapata pesa kwa sababu kuna kitu umefanyaje, umezalisha. Njoo angalia nchi yetu hii jinsi ilivyo, umasikini uko mwingi sana. Kwa sababu gani? Hamna production, hakuna kuzaa. Sasa hivi angalia dola sasa hivi iko juu sana, 2,600 huko na kuendelea, dola moja tu. Kwa sababu gani? Nchi haizai, yani inazaa kidogo sana, inazaa kidogo sana. Narudia tena, hata pia ukiona unaandamwa na madeni, wewe hauzai, hauzai. Ukiona wewe unaandamwa na madeni, kaa ukijua hauzai. Maana mtu lazima azaliwe mara ya pili, azaliwe mara ya kwanza na mara ya pili. Unaanzisha kitu mara ya kwanza ili kiwe na maendeleo, kibadilike. Bwana asifiwe sana. Sasa unazaaje? Wewe unazaaje? Yesu akatoa ushauri jinsi ya kuzaa. Jamani, mimi naongea tu ukweli, ukweli. Mimi maisha yangu siakti, siigizi. Namfuata Yesu anavyosema.
Nafuataga ushauri ambao Yesu ameutoa kabisa. Ndio maana siwezi kuishi maisha ya mateso, kwa sababu nafuata ushauri wa Yesu. Maana Yesu anashauri. Kuna ushauri wa kwanza ambao Yesu ameutoa. Mtu ambaye tayari ameshazaa uwepo, labda kuna jambo amelianzisha au tayari ameshazaa au anataka kuzaa, anatakiwa azaeje? Hebu soma Yohana 15 mstari wa kwanza tu kwanza, tuanzie hapo.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Ndio.
Baba yangu ndiye mkulima.
Kwa nini Yesu aseme hivi, mimi ni mzabibu? Aseme hivi, mimi ndimi mwarobaini. Aseme mimi ndimi labda nini? Mimi ndimi mgunga. Mimi ndimi mjohoro. Mimi ndimi nani? Mzabibu wa kweli. Kwa nini mzabibu? Kwa sababu ya matunda. Kwa nini matunda hayo? Waisraeli walikuwa ni watu kunywa nini? Divai, si ndio? Kwa hiyo divai inapendwa na nani? Na Waisraeli. Yeye ni mzabibu, wewe ni nani? Wewe huwaga unazaa vitu gani? Yesu anazaa matunda yanayopendwa na Israeli. Kwa hiyo mimi ni mzabibu Israeli, alafu Mungu ndo mkulima. Kwa hiyo mimi nikiwa mzabibu nitafanikiwa tu, maskini huu nitaaga, taondoka tu kabisa, kwa sababu mimi ni mti unaopendwa, sio mti unaochukiwa. Mimi sio mwarobaini. Nikiwa mwarobaini mahali ambako hakuna magonjwa ni tatizo. Niwe mwarobaini kwa nani? Kwa wagonjwa. Naeleweka? Naeleweka? Yaani umasikini na unyonge, jitathmini wewe ni mtu wa aina gani? Kumbuka rahisi, ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani? Ni mwarobaini? Ni mpera? Ni mzabibu? Wewe ni mtu wa aina gani? Lugha ya mwilini, wewe ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa furaha? Ni mtu wa hasira? Wewe ni mtu wa namna gani? Yaani wewe ni mtu wa namna gani? Ile namna yako ile ndio inakutoa hapa. Kwenye ndoa yako wewe ni mtu wa namna gani? Unavalishwa roho ya Ibilisi, unakuwa wewe ni mti wa nini? Wa chuki. Kila unachokiongea watu wanachukia tu. Bwana asifiwe sana. Si naeleweka hapa? Yaani kuingia kumwingiza roho shambani, ndani yako una roho gani? Maana shamba ni jamii. Kwenye jamii yako wewe ni mtu aina gani? Wewe hauna pesa, jamii yako ina hela hii. Hii jamii yako hapa hela unachukuaje? Wewe ni mtu aina gani? Kuna watu kabisa wanapenda nini labda? Kwa mfano, hapa kuna watu wanapenda kunywa chai, si ndio? Wewe unaenda unawapikia uji. Yaani wenzako, yaani ile eneo hapa watu hawapendi kunywa uji, si ndio? Wewe unawapikia uji. Kuna watu huwa hawapendi kusikia, kwa mfano mimi huwa sipendi kusikia habari mbaya mbaya tu, au mtu anakuja hapa ananiletea video mtu amepigwa, huwa sipendi. Yaani dakika mbili tunagombana, au nitaamka nikuache hapo, maana huwa sipendi kuharibu akili. Maana wale ambao huwa wanaangalia mapicha yale, mtu amekatwa sipanga, inaharibu saikolojia. Sasa mimi vile huwa sivipendaji vile. Sasa ukiwa mtumishi, angalia, ona amekatwa panga, hebu angalia, nitakukimbia nikuache hapo. Kwa sababu gani? Mimi sio mtu wa hayo mambo. Sio kabisa. Sasa kwa hiyo labda kuna baraka kwangu unaitaka, usije na mapicha hayo, maana shamba mimi sio huyo. Jamani, tunaelewana vizuri. Mume wako ni mtu wa aina gani? Wewe unampelekea nini? Mke wako ni mtu wa aina gani? Unampelekea nini? Yaani unamzalia nini? Kanisa lako ni kanisa la aina gani? Kanisa hili ni kanisa lili lakini nini? Pentekoste, si ndio? Ulete mambo hapa ya Katoliki, hatutaelewana. Yani kabisa hatutaelewana, hatutakaa chini, yaani kabisa Hatutakwenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe watu tunakuwa wanyonge na masikini kwa sababu gani? Hatujui aina ya jamii tuliyokuwa nayo. Alafu ameongea Paulo, na nilijifanya kuwa mtu wa sheria ili nipate wa sheria, si ndio? Yesu mtu wa sheria, lakini inabidi tu na mimi kwa sababu hawa watu nataka niwaokoe, hebu tu na mimi niwe kama wa sheria, lakini lengo sio kuwa wa sheria, niwabadilishe hawa watu. Bali haya mambo ya masikini haya, kuna mahali fulani niliyafundisha, watu walikuwa hawanielewi, wanataka maombi tu. Ila hawa watu hawajui kwamba masikini ni kufundishwa, sio maombi. Lakini kwa sababu tayari hawa watu wamezoea maombi, inabidi mimi niwe nini? Niwe mtu wao wa maombi, ili waelewe kwanza, baadaye niwafundishe kwamba ni hivi, kutoka hapa sio hivyo, kutoka hapa ni hivi, njia jamani, njia ni hii, huku mmedanganywa, njia ni hii hapa. Hebu basi jaribu pita, alafu uone. Kanisa fulani silongea jina, wachache walinielewa na wamefanikiwa, na hata kwenye kanisa hilo wamehama, ilikuwa ni 2016 hivi. Kuna watu kabisa wanahudhuria hapa Safina, si ndio? Sio mbaya, sio mbaya. Maombi ya umasikini ni kweli, sawa, ni kweli. Mbona wako vile vile? Kuna vitu ni neno, ni ufundishwe jinsi ya kuzaa, jinsi ya kuendana na shamba. Wewe huwezi kuenda mama ukalime nini machungwa Dodoma, kweli haviendani. Shamba la Dodoma ni zabibu, si ndio? Wewe pale, hapa sijui machungwa nipande hapa, haitaota, maana jamii ya pale ya nini ni nyingine. Unaenda kule nimeenda kule Masaini kule Injili, si ndio? Nikachukua na mtu ambaye anajua kuimba Kiarusha, anajua kuimba Kimasai kule, anakaa pale anaimba, watu wanafurahi. Baadaye ukiwaambia Yesu anaweza, wanakuelewa. Lakini umeanzaje? Mimi sio Mwarusha, si ndio? Sio Masai, lakini nawawekea mtu wao aimbe ili baadaye nikwambia haya imani, njooni, Yesu anaweza, yuko hivi, wanaelewa. Mnanielewa nyinyi watu? Yaani hatufanikiwi kwa sababu ya nini? Hatutambui shamba. Shamba linasemaje? Ardhi hii ni ya mahindi. Unaweka nani? Unaweka machungwa hapa endi. Mtumishi niombee, roho hii imeshika ya masikini. Roho funguka, akili funguka, funguka nini? Akili. Kuna watu ni matajiri dunia hii, hawajui hata ile baba yetu uliye mbinguni, hawajui, ila akili imefunguka kwamba bana, haya mambo haya ni ya uelewa, ni ya kuchanganua, kujua watu ni wa aina gani, watu wanaishije, niwape nini, niwazalishie nini hawa watu. Wataka wewe ni tajiri by night, yaani umelala umefunga macho umeamka tajiri. Ah, hamna hivyo vitu, hamna. Jamani, leo ongea si ya kweli? Walokole wengi si masikini, si kweli? Kwani hawaombi? Mimi tangu mwaka 98 nimeokoka, kuna watu nimewashuhudia mpaka wamefariki, wanaombea masikini kabisa. Wengine hapa ni staji, wengine kabisa ni ndugu zangu kabisa wa damu damu, wameokoka vizuri, afu kacheki maisha yao ya ovyo ya ovyo, mabaya kabisa. Wengine ni wachungaji, ni wainjilisti, ndugu zangu mimi. Mimi nimeokoka tangu mwaka 88, tangu mwaka 90, ni kweli, lakini njoo angalia maisha yake, unyonge, umasikini. Namkuta mtu kabisa eti ameokoka, hata nguo za kuvaa hana, alafu muulize lini wewe umeokoka, anakwambia nina miaka 20 ya wokovu. Kweli 20 years ya wokovu, uko vile vile. Sasa Mungu gani huyo ule mwabudu? Basi tuongee tu kweli, si ndio? Mungu gani huyo ule mwabudu mwaka wa 20?
Wewe umekosea kanisa, wewe umekosea kanisa, umekosea kanisa, hama. Wewe umekosea, umekosea mchungaji, umekosea wewe. Huwezi kaa kanisani miaka 20, maisha ni yale yale. Una tatizo. Unatakiwa ufunguke, unajua hapa sipo hapa. Hapa hapana. Hii hamna hapa. Mimi haleluya. Katika watu ambao walikuwa wanaongoza kwa kuingia kanisa hili, ametoka ameingia lingine, mimi yaani nikae kanisani hivi mwaka wa kwanza, wa pili, niko vile vile. Ah, sikai. Ah, hapana. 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 Katika utumishi wangu hivyo hivyo, nimeingia kanisa hili hapa, alafu naangalia, je, utumishi wangu hapo unaenda? Naona haiendi. Bwana, naomba nitoe hapa, nitoe. Kwa nini Bwana hapo umeniweka? Nimekuweka ili upate hiki na hiki na hiki. Nimeshapata, nitoe. Jamani, mnaelewa ninachoongea? Jamani, kuzaliwa masikini hamna shida. Shida ufe nini? Kuzaliwa mnyonge hamna shida. Sometimes baba yako na mama yako ndio wanyonge. Kwa hiyo hakuna tatizo, hakuna shida. Ila kufa mnyonge ni wewe. Umeamua wewe. Kuingia kanisani ukiwa mnyonge hamna shida. Ingia kanisani ukiwa masikini hamna shida. Ila kudumu na umasikini tatizo. Tatizo. Aidha la kanisa au lako. Jamani, si naeleweka kwenye video kule. Shamba. Shamba. Roho aingie wapi? Shambani. Roho aingie ndani yako akuongoze ufanye nini, nini usifanye. Sasa angalia, twende ushauri wa Yesu. Tuangalie ushauri wa Yesu. Wa kwanza anasema uwe ni mti unaopendwa. Usifanye vitu ambavyo watu hawapendi, usifanye, hutavuna, hutavuna, hutavuna. Kama ukiona hivyo vitu watu wanavipenda lakini vinamuudhi Mungu, si ndio? Hama hilo eneo, angalia sehemu nyingine. Yaani, okay. Kuna watu ndio wana mambo yao wanayapenda lakini hayampendezi Mungu, si ndio? Usiyafanye. Usiyafanye. Yesu ameenda Kapernaum, si ndio? Si anahubiri? Watu hawataki neno, wanataka nini? Miujiza. Akaondoka zake akaishia. Yeye ambao watu ambao walikuwa wanatafuta Yesu ni watu ambao wa neno, kufundishwa. Kaenda Kapernaum, hawataki neno, hawataki. Wanataka nini? Muujiza tu, muujiza tu. Akaondoka zake. Ameanzia Galilaya. Galilaya wanataka nini? Nini ile? Ubishani ule. Kaa meza ile kule, alafu tubishane kihoja. Hataki haya mambo Yesu akaondoka. Baadaye sisi wa Afrika ndio tukampokea. Akapata watu 12 akaishi nao. Ikaenda. Na wewe pia Bwana amezaa kitu ndani yako, si ndio? Kitafutie shamba lake, kitafutie watu wake. Hata ni biashara unafanya, tafuta wateja wako wa kudumu, wa kudumu. Narudia tena, hata ni biashara umefungua, hangaika na wateja nini wa kudumu, sio hawa wapita njia. Hao ni masikini tu hao. Kuna wale wa kudumu, akifikiria nyanya, unajua kwa fulani, akifikiria sijui labda kucha kwa fulani, tayari ina click pale, ushahama hapo. Umejua nini shamba. Sasa ili shamba ukilijua usiliharibu, usiharibu hili shamba. Yaani usiharibu, okay, lugha ya biashara, usiharibu wateja. Wakati mwingine wavumilie, watakuuzi, si ndio? Wavumilie. Wakati mwingine waongezee, wape nyongeza. Nyongeza au kuongeza, hizi lugha za Kiswahili hizi. Nyongeza, kuongeza, waongeze kidogo. Ushauri wa Yesu. Fungua Yohana 15:7 hapo hapo. Ndio hiki ambacho nimeongea sasa hivi hapo. Hebu soma tu.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
Harakisha. Ehe. Ehe. Sawa.
Kwa hiyo sisi tukae ndani ya nini? Ya Yesu. Ndio hili shamba hili. Tafuta nini? Makao. Nenda mstari wa ngapi? Mstari wa sita. Panda hapo juu. Mstari wa sita.
Mstari wa sita.
Eh.
Mtu asipokaa ndani yangu
Mhm.
hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Mhm. Haya, nenda Mathayo 7. Mathayo 7:19. Mathayo 7:19. Nenda.
7:19.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 19 hadi 20. Soma. Haya. Anasema hivi, kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa wapi? Motoni. Anasema ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Haleluya. Haya, wewe ni mti, wewe ni mti, kuna vitu unavizaa, sawa eh? Cha kwanza anasema kuna mti usiozaa, unafanya nini? Unatupwa nje, kwenye ile Yohana, si ndio? Narudia tena, kuna vitu unafanya havizai. Ushauri wa Yesu, kuanzia siku hiyo viache. Unataka uteseke, endelea navyo. Unanisikia? Kuna biashara umeanzisha haikuzalii, haizai. Ushauri wa Yesu sio wa kwangu, wa Yesu, iache, maana haizai. Tafuta inayozaa. Ni Yesu ameshauri. Wataka uteseke, upate mawazo, upate presha, sukari ipande, kaendelee nayo. Rafiki ambaye hazai kwangu, ushauri wa Yesu ni muache. Nataka niteseke, niendelee naye. Kipindi cha ibada mmeanzisha hapa kanisani, hakizai, kiacheni, kiacheni. Kama mwataka maugomvi yaanze kanisani hapa, mwanze kugombana, mtulene maneno yasiyofaa, endeleeni. Kipindi cha wamama kila Ijumaa hakiendi, kiacheni, kiacheni. Kama mnataka ugomvi, Sara ugombani na watu, endelea nacho, endelea nacho. Kwa hiyo hujaja leo, unajua nyinyi hamuelewi, unajua Mungu wewe umeendelea, umeendelea, umeona akiendi, cheka basi, tafuta kinacho kwenda, mnaelewa? Sara unaangalia chini ushacha. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Jamani, haya ndio maisha marahisi. Kitu ambacho hakiende tena nacho, acha, acha. Na kula chakula ambacho hakiletei afya, na acha. Natafuta ambacho kinafanya kinanipa afya. Huu ushauri ametoa Yesu huu, sio mimi. Yaani sikushauri mimi. Mimi ni nabii wa kitaifa, alafu taifa ambalo unaliongelea halina uzao wowote, unaacha. Angalia taifa lingine, anza kuongelea Kongo. Kuna nabii mmoja wa Kenya kapiga unabii Kenya, Kenya huko wapi wapi, sasa hivi Tanzania. Bwana anamuinua tu, anamuinua tu, anamuinua tu. Ni nabii wa Kenya, wa Kenya wamemkataa. Sasa hivi ameanza na TZ, anainuka tu, anaenda tu. Kwa nini? Tanzania kwake nini? Ni mtu unaozaa, ameacha kule. Haleluya! Ukitaka utoke uteseke, ng'ang'ana na mambo yasiyokwenda, pambana na mambo yasiyokwenda. Mtumishi unajua ndio hivyo, ni Yesu amesema lindoa haliendi, lindoa haliendi, linakupa pressure kila siku. Mtumishi unajua anafundisha mtu, sifundishe mtu kudivorce. Lindoa haliendi, unapigwa kila siku, wewe ni ngoma ding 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 ding. Wewe ni hivyo tu.
Haliendi. Ah, unajua aliyesema ni Mungu mwenyewe kwamba natenganisha mimi, alitenganisha Mungu mwanadamu fanyaje? Asitenganisha, ndio. Sasa anayetenga ndio huyu Yesu. Anasema hivi, huu mti hauzai, kata. Sometime hiyo ndoa labda haina shida, ila tu wewe kuna maneno ukiongea tu nikivuruge, achana hayo maneno. Kuna biashara ukifanya tu wewe na mke wako hampatani, kateni, acheni, acha biashara, tafuta nyingine. Naeleweka? Bali maisha ni marahisi. Mimi naishi hapa, naishi hapa kwenye Yohana hii 6, itupwe nje, tupa, acha. Kwa hiyo ushauri wa kwanza anasema uwe mti wa mzabibu, alafu wenye makao lakini nje. Mathayo anasema hivi, kila mti usiozaa matunda mazuri. Kwa hiyo kuna mwingine kabisa unazaa lakini hauzai vizuri. Nisikilizeni vizuri hapa kabisa, wengine wanazaa matunda lakini hawazai vizuri. Anasema hivi, hata huu pia uache. Labda kuna mtu nampa uongozi hapa wa kanisa, kweli tunaenda miaka ya nyuma ya 90, barabara kule kwetu Handeni kule ilikuwa haina lami, kwa hiyo imeshindiliwa, imekaa mlima hivi, yani imekaa hivi, imekaa mlima hivi. Kwa hiyo kupanda gari ile kule Handeni kule kuna gari yetu ya zamani inaitwa Feruzi na Hajez. Kwa hiyo ukipanda Hajez, barabara si mbovu, ni hivi mara hivyo Handeni unafika, yani nyumbani unafika, lakini huko hoi. Kuna watu wakikuongoza utafika, lakini yaani utafika, lakini ni hivyo. Kuna watu ndoa zao ni hivi, yani ni hivi, wala asiwe sana, yani ni ndoa inazaa lakini haizai vizuri, haizai vizuri, ina ndoa kweli kweli inaenda, lakini ni hivi tu, yani leo ni hivi, kesho upande wa pili, huku umechoka, geuzwa huku, hivi tu. Hayo maisha mimi niliyakataa, niliyakataa kabisa. Ni mtumishi wa Mungu hapo, Bwana kamuita afanye kazi ya Mungu, Ibilisi anampeleka tu. Kweli kazi ya Mungu inaenda vizuri, lakini mwangalie yeye ni hivi tu, ni Handeni moja, barabara ya rafu. Kuna barabara kule nani kule wapi kule Kirumbaine, Longido kule, ukielekea ukiingia huko ndani kwa Kirumbaine, barabara ina shimo alafu ina tembo. Sasa tembo ile unaona spidi spidi inaongezeka bana, tembo anakuja. Hata kuna watu maisha yao yako, na Yesu ameshauri kwamba hata mti huu pia achana nao. Rafiki yangu kule Mwanza, kule Mbeya, anasema kuna mtumishi anasema utumishi wa laana. Ah, hapana, wote ni wa laana. Nikamwambia mimi sio wa laana, mimi sio mtumishi wa nini wa laana, sio wa hivyo kabisa. Ni mtumishi ambaye nachagua mambo ya Yesu ameshauri. Hebu soma, hebu rudia hapo, rudia hii ya Mathayo, rudia hapo mstari wa 20, Mathayo 19:20, 7:20.
20 anasema,
Mhm.
Ndipo sasa kwa matunda yao mtawatambua.
19.
19
Eh.
Anasema kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni.
Aha. Kila mti usiozaa nini? Tunda zuri, matokeo mazuri. Wakristo tunaishi nini kwenye matokeo mazuri. Njoo tangalia hata kwenye nani, kwenye zile nabii ambazo nazitoa, sizitoi kwa kuficha ficha, nazitoa wazi ili mtu hata akisikiliza ikitokea anaelewa vizuri.
Hajiulizi mara mbili mbili, anaelewa vizuri kwamba hapa ni nini kimeongelewa, hapa ni nani amezungumzwa hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba niende kwenye kile ambacho Mungu ameonyesha. Nafikiri hapa watu wa audio, video mmenielewa. Naenda kwenye unabii sasa. Hii kitu ndio kitu ambacho Mungu ameonyesha hapa. Nikaona uvamizi, kuna watu wanaume wamevamiwa, alafu nikaona huyu mwanaume au hawa wanaume wamekatwa sehemu zao za uzalishaji, lakini umeelewa? Nikaona yani wanavamiwa alafu yani anakatwa pote pale pale pote, anakuwa flat rate hivyo hivyo. Nikaona hivyo, alafu nikaona huyu mvamizi huwa anakuja wakati wa usiku. Baada ya hapo, usiku wa leo nikaona Wakristo watoto wanauawa. Umeona eh? Na hapa kabisa nitaongea na watu ambao huwaga usiku mnaota mnakatwa nyeti. Nitaongea au mtu anaota labda usiku labda anashiriki matendo ya ndoa na mtu. Nitaongea hapa vizuri mnisikilize, maana hizi ndoto zina tafsiri yake. Sasa watu hawajui tafsiri, wanaishia wanakemea tu, kumbe kuna maana yake tena nyingine nyingine kabisa, wala sio hiyo. Mtu labda ameota ametembea na mtu fulani, anajua labda fulani ananitaka, kumbe sio hivyo, maana ni nyingine. Na kabisa hapa nitakwambia leo tafsiri ya mwanaume nafikiri mnajua, niliwaambia au hamjui? Kitabu kile cha Waefeso 5:22, Yesu ni Bwana wa kanisa, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Yesu aliye Bwana wa nani? Ukiambiwa Bwana maanake ni uongozi au kiongozi au mtawala au ukuu. Kwa hiyo huyu ni mwanaume, maana yake ni kiongozi au ni uongozi. Anakatwa nyeti, maana yake nini? Anazuiliwa asizae. Naelewa vizuri eh? Yaani hapo ni mtu anazuiliwa asizae. Kama angalikuwa ukaona, okay, kwa mfano nisaidie hapa, nisaidie watu hapa. Mtu ambaye amelala usiku akaota ametembea na mtu, kwa mfano ni mwanaume akaota ametembea na mtu, alafu mwanaume labda hajaoa, alafu akaota hivi, manake katika shughuli ambazo anafanya Mungu anamuinulia nani? Msaidizi. Sio tafsiri hiyo hiyo, anainua msaidizi, mtu wa kumsaidia. Kisha Mungu akambariki, akamwambiaje? Zaa, mkazae. Katika mwili kuzaa lazima kuna nini? Kuna matunda nini? Matunda ya ndoa yale, si ndio? Ukija kiroho ni msaidizi, mtu anakusaidia kwa nini? Kuzaa. Mwanaume anapooa kimwili, mke wake anafanyaje? Anamzalia watoto, si ndio? Ukija kiroho, kuna mtu anakusaidia kuwa na maendeleo. Sasa mtu kaonyeshwa hayo, anakesha, toka toka, shindwa shindwa. Kumbe anaambiwa hivi, nimekuletea mtu wa kukusaidia kwa yule ambaye hajaoa, lakini kama ni mwanamke kaota hivyo, maanake kaletewa mtu wa kumuongoza ili nini? Awe na maendeleo. Mama, unakuta mwanamke anakemea pepo, shindwa kwa damu ya Yesu, pepo la ngono niachie, toka toka. Kumbe sio hivyo, kumbe sio hivyo, ni Mungu kabisa kamwinulia mtu. Hiyo ndio tafsiri ya ndoto kwenye eneo hilo. Watu wajui hivi vitu, watu hawaelewi haya mambo. Kwa aliyeoa au aliyeolewa akiona vile sasa, hiyo ndio inakuwa ni nyingine, na sio hivyo. Ni faraka inaingia. Kwa mfano mimi nimeoa, si ndio? Nikaota labda nashiriki matendo yale ya ndoa na mwanamke ambaye sio mke wangu, maana yake kuna faraka kwenye ndoa yangu, inafanyaje? Inakuja. Na ni kweli, angalia kila aliyeoa au kila aliyeolewa, ukiota tu hii ndoto hii ya hivyo, lazima inakuja. Mnagombana hiyo wiki, kama ni mwezi mtagombana haswa. Chunguza, kuna siku uliota hivyo kwamba ibilisi Anaachilia nini? Faraka kwako. Na hii haina Uislamu, haina Ukristo, ni wote, ni kwa Mkristo, kwa Muislamu. Ukiota tu hii ndoto ya hivi, ni hivyo hivyo. Haleluya. Sasa ukiota kabisa kwamba nyeti zimeondolewa, maana yake wewe umewekwa nini? Umewekwa utasa, usizae. Mambo ambayo unayafanya hayatakuwa na maendeleo, umezuiliwa. Na kwa sababu ni mwanaume, maanake kuna watu wanakuja kama viongozi kukuzuia usifanikiwe. Kwa hiyo unaambiwaje? Shughulikia nini hawa wavamizi hawa. Kuna watu wanakuja kukata watu nyeti. Nini maana yake? Wanakuja kuzuia watu wasiwe na nini na maendeleo. Yaani kuna uongozi wa watu, maana yule ambaye ni mwana, wewe mvamizi nimemuona ni mwanaume pia, mwanaume. Maana kuna watu wataibuka kwenye jamii yetu hizi kuja kukuzuia usifanikiwe. Wapo, na muda sio mrefu mtawaona tu, hata kwenye nchi hii tayari mambo yameshaanza, watu wanainuka kuzuia watu nini wasizae. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Cha mwisho nikaona sasa Wakristo hawa, Wakristo watoto, maana nimeona Wakristo kama watoto wako baharini alafu wanazama, wanazama, wanazama. Maana yake ni nini? Wakishakatwa hizo nyeti, ndio pale unakuwa na mchungaji kanisani ambaye hana msaada wowote. Mwisho wake sasa hawa watoto wanapotea. Hebu tuongee, na hapa nafikiri sitataja jina, na naongea tu hapa ili kusaidia watu. Mimi naongea tu hapa watu wapate msaada, naongea tu wapate msaada. Imani, juzi mliona watu fulani kule kanisa limefungwa, si ndio? Na kabisa ukaona mtu anapigwa mpaka anatoka nini madamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Huyu kiongozi huyu amekatwa kitu, yani tena sio kiongozi mkubwa, sio yule mtu, hawa wale wasaidizi wale hawana nini, hawawezi kuzaa, yani hawawezi kujua wafanye nini kingine. Badala yake tushike bango twende tuseme uhuru wa kuabudu. Mimi sikatai kwamba ni kweli uhuru wa wadai, si ndio? Lakini kwa njia gani? Sio kwa njia watu washikwe wawekwe wapi ndani, sio kwa njia hiyo. Maanake huyu msaidizi kiongozi huyu hana nyeti, yani hawezi kuzaa. Kuzaa nini? Unazaa kwa nini? Kwa neno kwamba hana idea afanye nini. Leo nimeona kabisa wanaabudu mahali fulani, askari wamepanda hivi, wamepanda kabisa hivi. Akasema hapa kuna shida kabisa. Nikaona leo wameenda madhabahu nyingine, ni makosa, makosa. Wameenda madhabahu nyingine, wamekaa pale wanaabudu. Sasa hawa wanakosea, wanakosea. Yaani nikatamani ningekuwa labda msaidizi wa yule mzee, yaani nilitamani kwamba mimi ningekuwa msaidizi wa yule baba ili niwashauri kwamba hii mambo haiendagi hivi. Huwezi changanya madhabahu. Yaani sasa hivi hapa itokee sasa hivi hapa kanisa hili la kwetu hapa lifungwe, si ndio? Alafu niwaambieje sasa, muhamie wote wapi? KKKT. Makosa, makosa. Au hamieni labda kwa nani, labda Katoliki au nani huyu hapa huyu Sauti ya Yesu, labda hamieni pale. Makosa, makosa. Kila madhabahu ina nguvu yake. Sasa wale wameingia pale KKM, wamekaa pale wamekosea kabisa, makosa. Hawa tayari hawana nyeti hawa, hawa hawezi kuzaa hawa, washaibiwa siku nyingi sana. Kuna njia nyingi za kuabudu. Okay, hebu nitoe mfano, si ndio? Haya, wanapa mfano sema yaani haya kwa sababu tumefungiwa hatuwezi kuabudu kila Jumapili, si ndio? Basi kila mwezi tukutane mlima fulani, maombi ya kufunga. Wangezuiliwa? Huwezi kuzuiliwa.
Lakini wana mtu ambaye hana nini? Hana kitu. Haleluya! Yaani huyu mtu hawezi kuzaa, hawezi. Mmefungwa jamani, hata kipindi cha nini cha Ukristo Warumi hawa walifunga nini makanisa, ikawaje? Wanaenda nyumbani kwa Petro, wanakaa pale, wanaomba pale, lakini hawajaingia barabarani. Kwa mwisho wa siku nyinyi hamwabudu serikali, si ndio? Mnaabudu Mungu. Sasa ukiwa hauna production system, yaani hauna haya mambo haya, wewe utawayawaya na hii dunia, utabanwa huku, hauna idea, unaingia huku unapigana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikaona hawa watoto wanazama. Mimi nasema ukweli, mimi nasema ukweli kabisa, tuna wachungaji wana umri mkubwa, lakini kiroho ni watoto. Piga akili, mtoto anaongoza mtoto. Hebu fikiria, watu wataumia, lazima waumie. Hebu piga akili tu, mtoto ndo akuongoze. Hebu fikiria tu, yaani ukiona watu wanaumia, ujue anayewaongoza ana utoto, ni mkubwa mwilini, miaka 70, 60, 50 ngapi, lakini kiroho ni mtoto, maana mkubwa hawezi. Okay, sijui navuka mipaka. Haleluya! Yaani ili kujua kabisa mimi ni baba, sawa. Angalia watu wangu hawawezi kuumia, hawawezi kuumia. Mtu ajiumize mwenyewe, lakini akiwa kwangu hawezi kuumia. Kwa sababu gani? Nitafanya kila namna, kwa sababu kabla hujaumia tu nimeshaona. Jamani, hata hapa si mnaona, sio kila mtu anaingia hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nishaona kwamba kuna vitu hapa nikiviruhusu tu, kuna watu hapa wataumia mno. Kuna watu kabisa hapa kwenye audio, kwenye video, huyu Mungu amshika katika kweli. Nikiruhusu hawa na hawa hapa, hawa wanaumia hawa, kwa nazuia. Haya, mtoto huwa anaangalia nini? Chakula, ale ashibe tu, yaani hivyo, apewe pipi, apewe juisi, hivyo. Kuna wachungaji wao ni hela tu wanaangalia, ni hela tu, pesa tu, pesa tu, wako hivyo. Si tu wachungaji, wako mpaka viongozi hivyo hivyo, wanaangalia nini? Pesa tu, yaani hivyo tu, mshahara tu. Kiroho kuna nini? Kids. Kuna utoto huko hapo. Haleluya, haleluya. Nataka tuombe sasa kidogo tu. Mungu akupe roho ya kuzaa, Mungu akuondolee utasa. Naomba usimame sasa. Haleluya. Sema nakataa utasa kwa jina la Yesu. Nakataa utasa kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema nakataa mbegu ya uharibifu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Haya, endelea kuomba, omba sasa, kila mmoja kataa utasa, kataa, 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 kataa kazi unayofanya, kataa utasa. Omba, omba tu hapo ulipo, omba tu, omba katika jina la Yesu Kristo, na ukataa utasa, na ukataa kwa jina la Yesu, na ukataa, na kataa, na kataa, na kataa, na kataa, ninakataa, nakataa, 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 nakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa hiyo roho ya utasa, ninaikataa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, omba, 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 omba. Utasa kwenye ndoa nakataa, ndani ya kanisa nakataa utasa, na ukataa, na ukataa, na ukataa, nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Kwenye afya yangu nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Sema kila tawi lililo ndani yangu lisilozaa ninaliondoa kwa jina la Yesu. Sema kila jambo lisilozaa kwenye maisha yangu, sema kuanzia sasa ninaliondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila mahusiano yasiyozaa, sema siku ya leo ninayaondoa kwa Kwa jina la Yesu, sema kila ujamii usiozaa siku ya leo ninaiondoa kwa jina la Yesu. Hebu omba, ondoa, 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 ondoa kila matawi yasiyozaa, ya kuachie, ya kuachie, ya kuachie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, mandarabashika. Omba, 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 omba kwenye audio, omba, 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 omba. Kila jambo unalofanya ambalo halizai, Bwana aliondoe. Kila mahusiano ulioingia, mahusiano ya kazi, mahusiano ya aina yote yale ulioingia ambayo hayana kuzaa, Bwana ayaondoe, Bwana ayaondoe, Bwana ayaondoe. Maeneo ambayo unaishi ambayo hayana kuzaa, Bwana ayaondoe, Bwana ayaondoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nipe kuzaa kwa jina la Yesu. Sema, ee Yesu, nipe matawi yanayozaa vizuri, yanayozaa vizuri. Nipe watu wanaozaa vizuri, nipe watu, nipe na hali za kuzaa vizuri kwa jina la Yesu. Endelea kuomba sasa, omba tu Bwana akupe kuzaa kwema katika jina la Yesu. Bwana nipe kuzaa kwema, Bwana nipe kuzaa kuzuri, Bwana nipe matawi yenye kuzaa vizuri, nipe Bwana Yesu leo, nipe sasa, nipe leo, nipe sasa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Funga macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba sasa ukaonekane kwa watu wako walioko hapa Arusha kwenye audio na kwenye video. Bwana, watu wako wape kuzaa kwema, wape watu wenye kuzaa vizuri. Bwana, wape biashara na kazi zenye kuzaa vizuri, wape huduma zenye kuzaa vizuri, wala sio vibaya. Bwana, wajalie watu wako, tujalie Bwana Yesu watu wako kuzaa kwema, kuzaa kuzuri, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Naomba sasa Bwana Yesu ukaachilie kuzaa kwema kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi naomba ukae, alafu ushike sadaka yako vizuri. Kama ni zaka, chukua bahasha yako vizuri uweke. Kama ni shukrani yako tu, unashika na mkono wako wa kushoto, alafu nitaomba. Hapo uliko, funga macho yako vizuri. Ndio. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Baba, naomba kwa ajili ya watu wako hapa Arusha, kwenye audio na kwenye video. Bwana, naomba ukainua watu wako sasa katika uchumi, katika unyonge, Bwana ukawaondoe huko, ukawape uhodari, ukawape nguvu za kushinda kila majaribu, ya kushinda kila mateso, ya kushinda kila kuanguka, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe kuinuka sasa. Bwana akujalie mema, akujalie kuzaa kwenye uzuri wake, katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Bwana asifiwe sana. Watu kwenye audio na kwenye video na kwenye YouTube, pana namba yetu kabisa inapita hapo, sadaka hiyo ya Airtel, lakini pia kuna akaunti ya benki kwa hapo. Kwa hiyo unaweza kabisa ukaachilia sadaka yako vizuri hapo, na Bwana atakubariki sana. Bwana asifiwe sana. Tuendelea na maombi yale ya kila siku, niahirishe mpaka tena siku ya kesho. Baba, asante kwa ajili ya watu wa Arusha. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video, kwa ajili ya watu wa kule YouTube. Bwana, bariki watu hawa, Bwana watie nguvu, Bwana wawezeshe. Hata usiku wa leo Bwana Yesu katufunulie yale tusiyoyajua tukaweze kuyafahamu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana Yesu, tupe maendeleo na kuendelea zaidi na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba ulinzi wako Bwana Yesu, Bwana ukatulinde katika familia, katika ndoa, katika afya, katika roho na mwili. Yesu utulinde, maana wewe ndio kimbilio letu, wala hatuna mwingine. Asante Bwana Yesu, Bwana unaweza yote, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen. Basi kule YouTube Bwana awabariki sana. Muwe na Jumapili njema mpaka tena siku ya kesho.
Muda na wakati kama huu kwenye audio. Basi Mungu awabariki sana, muwe na jioni njema mpaka tena siku ya kesho muda kama huu.